Sema da.
Nini?
Aise, sio mchongo umetiki hapa.
Ule mchongo?
Kwani mimi nimekwambia nini?
Ah.
Sikuwa na hela hiyo. Au ndio jitofahamu. Eh?
Milioni 10 zenyewe.
Sasa unaguna. Alafu kama nilivyokuambia, hii siri yangu baina yangu mimi hapa na wewe, umesikia?
Eh. Eh.
So toke hapo kaambia wazazi wangu pale. Sema da, aisee yule mjomba yule kafana na mjomba wetu sana. Yaani vile vile, yaani ni vile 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 vile. Hapo sikia, yaani mbona huu mwaka akuforce mdogo wangu.
Sibaki tu tukale bata.
Tukalebata.
Eh.
Hela sio mchezo hiyo. Mdogo wangu kuwa na plani A, unajua ukikua utajua.
Na maisha yani.
Namaanisha hicho. Mambo kama haya, kapanga kwanza vitu vizuri, kama unanunua kiwanja nunua, maana mimi kama sasa hivi, maana mimi sasa hivi.
Ah. Kama unapanga au unajenga.
Elewa Kiswahili, mimi sipangi, nanunua kwanza kiwanja, maana hela unajua hela unajua kubwa hii.
Ah. Eh, kubwa.
Milioni 10 si mchezo. Au unasikia kwenye bomba.
Eh.
Kwanza sikia nikwambie, yaani hapa plani A kiwanja.
Mm.
Ndio sawa.
Plani B.
Plani B tutajua huko huko mbele ya safari kwanza. Hapa kwa mimi nasoma chuo. Kwa hiyo nikitoka chuo, maana sasa kama mimi penda mishemishe zangu zile.
Eh. Eh.
Sasa zile mishemishe zangu zile nikishazipiga nikipata kidogo naongezea.
Unaongezea kwa hiyo.
Kwenye ile la kidogo naongezea. Hata kama baadaye pale najenga nyumba yangu huku mzee sasa kwa juu mzee, hata kama ndio mzee tuseme pap.
Hapo sasa nishakupata.
Ndio hivyo hiyo. Unajua ndugu wangu, hichi kichwa sinajua.
Eh. Eh.
Inabidi ni iwe kama hivyo, umesikia? Wewe vipi? Plani yako hii ipi?
Mi plani yangu mimi kwenye maisha tu, maisha ambayo ya hali ya juu.
Najua sasa mdogo wangu usifikie mambo hayo. Mbona kama bado unaongea, wewe unaongea nini? Unaongea vepa?
Nimekwambia hivi maisha yangu ya hali ya juu.
Sasa kama hali ya juu sasa sema maisha ya juu, maana huwezi jua utapata pesa au haupati.
Mm.
Mbona kichwa kizuri hichi? Shida nini? Shida nini mdogo wangu? Mbona mwenzako hapa kama nilivyokuambia. Yaani mwaka unajua kuforce, unajua? Mwaka ni wa kuforce. Yaani hapa ni kula bata. Kuna muda kuna baadhi ya hela ya kula, kuna baadhi ya hela nyingine ya kufanya mambo mengine. Sisi tunaelewana.
Nishakupata hapo ulipo.
Mimi sina usemi. Mimi yangu ni hayo. Kwa hiyo sasa hapa mdogo wangu sio kaniangusha kutoka hapo kaenda nyumbani pale ukaelekeza sio tu oh, mama si hivi na hivi, simwambie hivi na hivi, kapata hela hivi na hivi, inakuwa jambo.
Nishakupata kabisa, sitomwambia mtu yoyote siri yetu.
Hii kwa mdogo wangu nimeshinda mkeka hapa jana. Unaona? Oh, si mjomba yule.
Mjomba mwenyewe
Salisafiri leo.
ndio alisafiri,
Sasa karudi lini? Afu mbona ghafla hivi?
sijajua
Au tumefananisha?
labda.
Nakuja sasa nakuja huko.
Mjomba, shikamoo. Vipi hali?
Mbona mimi unanifananisha?
Fananisha sasa si mjomba wangu.
Hapana.
Jamani mjomba.
Mimi
Mjomba umenisahau kwa nisafiri.
basi
Mjomba acha masiara basi.
sio mimi.
Mjomba, sio nakaa kwetu.
Kwani wapi?
Kwetu pale uko na sisi hapa. Sasa lini mjomba? Mjomba umeondoka, mimi nipo darasa la 4. Mjomba, sio si mjomba. Au nimpigie bibi hapa?
Umenifananisha. Sio mimi. Sio mimi.
Namba mke wako ninayo. Ngoja nimpigie. Hello, shikamoo. Mimi mzima sio. Huku nzuri. Hapa nina jambo kidogo. Maana kuna jambo hapa linanitatiza. Nimekutana hapa na mjomba. Ndio. Huko maeneo mtaani hapa nimekutana naye. Sio hata naenda wapi?
Unafananisha watu?
Nini? Unanifurahisha. Yupo huko. Kaenda dukani jamani, lakini masiara basi. Mimi si namshika hapa. Namshika. Hebu poa basi asikie.
Vijana wanifananisha.
Poa basi asikie.
Halo? Habari? Naona vijana wananifananisha hapa. Mimi ni mgeni hapa, nimetoka kisiwani. Kikazi tu nimekuja kikazi. Ni fundi umeme.
Siamini hiyo. Yaani siamini kabisa.
Ni Ifakara hapo. Mnapanda mpunga eh? Si unajua duniani ni wawili wawili tunafanana tu.
Hapana bwana, fanani bwana. Yaani ni vile vile, yaani urefu, yaani kila kitu ni vile vile.
Tunafanana tu kaka.
Sasa nyewe fanana
Asante sana, asante.
Naomba niongee naye sasa. Halo. Nakwambiaje ndo mwenyewe. Kweli? Unajua nimekaa hapa na mdogo wangu hapa. Tulipo naongea namwambia kuhusu mambo ya beti. Maana kuna kama kitu nilishinda kwenye beti pale. Nilijaribu kidogo nikashinda. Sasa kumwambia hivi, sasa kupiga hivi kidogo.
Ni mtaa gani bosi?
Naongea na mjomba.
Nafika sasa hivi hapo.
Mwanangu basi kunifurahisha jamani.
Anakuja bosi eh? Anakuja. Dakika 2 tu.
Basi sawa basi sio basi. Kwa hiyo hapo ulipo nimpigie simu.
Haya bosi wangu.
Sasa sasa nimpigie simu.
Asante.
Yaani wewe umefanana na mjomba wetu yani kinyama yani.
Kweli?
Eh.
Kweli?
Halo.
Eh.
Halo.
Dunia wawili wawili dogo.
Shikamoo.
Wawili.
Aisee, yani huku mjomba ni hatari.
Wewe unaitwa nani?
Yaani nimekutana na pacha yako.
Mimi naitwa Amani.
Hapa nipo naye. Ni vile vile.
Eh.
Unasoma darasa ngapi?
Mimi nasoma la tano.
Yaani ni vile vile nakwambia ni vile vile. Sina msikia hata pia sauti kila kitu ni vile vile.
Soma kwa bidii sana.
Haya hapo.
Lakini unajua mwaka wa kuposti.
Eh.
Unaposti maisha.
Unacheka, yaani usicheke, ni vile vile.
Haya. Haya.
Unasoma. Mwisho wa siku unakuwa
Nafanikiwa.
Leo basi nimpe simu ongee naye.
mbali kielimu, sawa?
Eh.
Samahani, anataka ongea naye hapa mjomba.
Halo? Habari?
Yaani unaona ni huyu huyu. Yaani hapa fanana naye, yaani copyright ni vile vile.
Hamna.
Eh.
Yaani vile vile.
Mimi sio ndugu yenu lakini.
Huyu huyu kweli.
Nimefika leo tu na boti ya asubuhi. Nimekuja na Aziza tu.
Kweli. Kwa watu wawili wawili.
Kweli kabisa. Kweli.
Yaani hata mdogo wangu, yaani hata kama watu wawili wawili lakini ukafanana naye kila kitu, yaani vile vile.
Kweli ni fundi umeme tu mimi. Wamenifananisha vijana wako hapa. Haina shida basi sawa. Ngoja nimwambie kijana. Anasemaje? Nipige picha.
Halo. Basi sawa, basi ushahidi sawa. Lakini mimi nakwambia kweli ndio, mmefanana vile vile. Yaani ni vile vile, mmefanana vile vile. Yaani nakwambiaje mjomba? Yaani Seweya na Bobale ni vile vile. Kwa hiyo kama mashati na vile vile. Yeye mfupi ni vile vile. Mwamba kidogo vile vile. Sura vile, yaani sura, yaani sura, yaani mjomba, sura ndio usiseme kabisa. Lakini sasa sasa nimpige picha. Sawa. Mjomba anataka nipige picha.
Haina shida.
Asante sana.
Aisee,
Tuendelee kuwasiliana basi.
lakini namba zako.
Kweli kweli. Leti naandika.
Hata kama siku akisema yule pacha yangu yule jamani, hata
Tunakuonana tena, haina shida.
Jamani. Lakini jamani kweli.
Hii hapa.
Asante. Jamani, Mungu kweli mkubwa jamani.
Asanteni vijana eh. Asanteni sana.
Tumefanana vile vile.
Kabisa.
Kabisa.
Kweli.
Eh.
Sasa mimi kichwa changu kidogo Unaona kidogo hivi.
Mjomba, nitakutafuta. Nitakutafuta mjomba. Kwani mule mule.
Hamna, lakini sio ndugu yenu. Asante sana.
Sasa ndio kipita kwa kweli.
Kweli. Hamna, tumefanana tu. Kwa heri vijana eh.
Haya, bye.
Asante.
Fundi.
Naam.
Wewe umechelewa sana fundi.
Sasa ndugu yangu, wewe nipokee. Nimekutana na changamoto kweli huko ndugu yangu.
Kwa nini?
Watu wao wananifananisha tu, wananifananisha tu. Mara sijui umefanana na mjomba.
Yaani umefanana na mjomba wetu yani kinyama.
Kweli?
Hello. Hello.
Tunao hiyo hii dogo.
Shikamoo. I say yani huku. Yani huku mjomba ni hatari.
Wewe unaitwa nani?
Yani nimekutana na pacha yako.
Mimi naitwa Amani.
Hapa nipo naye. Ni vile vile.
Unasoma darasa ngapi?
Mimi nasoma la tano.
Yaani vile vile nakwambia ni vile vile. Sina msikia hata pia sauti kila kitu ni vile vile.
Soma kwa bidii sana.
Haya anko.
Si unajua mwaka wa kuforce.
Eh.
Unacheka yani usicheke ni vile vile.
Unasoma. Mwisho wa siku unakuwa
Nafanikiwa.
Basi nimpe simu ongee naye.
mbali kielimu, sawa?
Eh.
Samahani, ataongea naye hapa mjomba.
Halo. Habari?
Ni huyu huyu. Yaani hapa fanana naye, yani
Hamna. Mimi sio ndugu yenu lakini.
Huyu huyu kweli.
Nimefika leo tu na boti ya asubuhi. Nimekuja na Aziza tu. Sio lengo lako nini? Sijui waniibie tu.
Je, kuwakatalia.
Yaani ndugu yangu mara sijui kwanza
Ni ndugu zako au?
Yaani kwanza cha ajabu wamenipiga picha.
Umewaangalia tu na wewe.
Yaani sijui wamenifanya nini yani.
Sasa umekuja muda umeenda.
Yaani wamenibembeleza kunipiga picha la. Yaani watu siwajui alafu kweli kweli sijui kimenikuta nini yani. Yaani nakubali mimi kupiga picha kweli. Mtu humjui.
Sasa tusongee sana twende kazini.
Haya twende basi.
Hapo.
Eti watu wanafananisha tu watu. Yeah, thank you friends from YouTube and Facebook, Twitter. Thank you friends. Thank you. Friend, enjoy video from Ngosha Pambana, location Bunju Kitunda, Mabwepande Road, Dar es Salaam City. Thank you friends. Thank you friends from Air, USA, America and South Africa. Thank you friends. Thank you friends from United States of Canada and State China. Thank you friends and State Ulaya, Romania City. Thank you friends. Asante sana marafiki zangu mnaonifuatilia kutoka uwanja wa ndege Marekani, hata South Africa. Nashukuru sana taifa la China, hata mji mkuu wa Ulaya hapo Romania. Nashukuru sana marafiki zangu, asanteni sana, asante. Mimi nashukuru sana, mmenifanya nimekuwa content creator. Asanteni sana marafiki zangu, hata watani wa jadi kwa Mkapa hatoki mtu. Nashukuru sana, asanteni sana. Nashukuru sana shirika la nyumba hapo Dubai. Nashukuru sana kwa kunitia moyo. Nashukuru sana, asanteni sana hapo shirika la nyumba. Wapi Mwanjelwa Mbeya, marafiki zangu mimi nashukuru sana, hata Messenger kwa kunifollow.
Kila la heri wakina mama mnaouza mboga hapo Taveta nchini Kenya. Asante sana hapo customer, nashukuru sana. Wapi Mexico, watu weusi kutoka Marekani, asanteni sana. Heshima yenu Dira ya Dunia BBC kwa kutoa matangazo, asante sana.